Hasa ambacho kilikusukuma wewe kama Ally Kamwe kwenda kuapply nafasi hii?
Kwanza kabisa mimi nimekuwa shabiki wa Young Africans since day one, toka tuko wadogo. Jana nafikiri kuna chombo kimoja cha habari kilipata fursa kikaenda kumhoji mzee wangu. Mzee wangu naye ni mtu wa opportunity, sijui ilikuwaje kwaje, nashtuka yuko YouTube ananiongelea, akasema okay.
Hakuteleza lakini.
Hapana, alieleza sahihi kabisa.
Yeah.
Toka niko mdogo, mimi natokea familia ambayo baba mama ambaye alikuwa ananilea ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo katika familia hiyo mwananchi nikasimama pale, na wananchi sisi tupo almost tuko watatu kwenye familia ambayo ina watu tisa.
Watatu.
Ndio.
Kwa hiyo tukaibuka watatu ambao ni mashabiki wangu. Kwa hiyo toka nipo mdogo ndoto yangu ni kuisaidia klabu yangu kuhakikisha inafanya vizuri. Kwa hiyo wakati niko mdogo naanza kuwa shabiki. Ukiwa shabiki unafanya majukumu yako ya kuisaidia klabu.
Yeah.
Moja, unalipa kiingilio kwenda uwanjani, unachangia mapato ya klabu yako, unanunua merchandise ya klabu, jezi, unachangia klabu yako. Kwa hiyo toka mdogo nikaanza kuisaidia klabu yangu kwa kununua bidhaa na kwenda kuangalia mechi. Baadaye nilipoingia kwenye taaluma ya uandishi wa habari nikaona okay, kuna opportunity nyingine sasa hivi. Idara za habari ni idara kubwa sana kwenye maendeleo ya klabu.
Ndio.
Nikasema kama nina hii taaluma na ndoto yangu ni kuisaidia klabu, kwa nini siombe hii nafasi?
Mzee wako anaonekana kukusupport katika hili, ikiwa ni miongoni mwa members wa familia yake ambao mlichagua kuwa mashabiki na mkaifuatilia timu nyingine. Na katika haya maamuzi ni maamuzi makubwa sana wakati unayofanya. Kuna watu wa karibu huwa lazima uwahusishe. Nana nalo ulizungumza nao? Mzee alikuwepo na alipokeaje taarifa hii?
Mzee alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumpigia simu, na nilivyompigia akaniambia, mimi mazuri na kuamini kwenye maamuzi yako, lakini hili naomba nikuulize maswali mawili. Uko tayari kuacha kazi yako ya Azam na kwenda Yanga? Nikamwambia niko tayari. Basi akaniambia kwa mara ya kwanza nitakuunga mkono kufanya jambo ambalo haitanifurahisha.
Okay. Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza nitakuunga mkono.
Alimfurahishi lakini ataunga mkono.
Nitaunga mkono. Nikamwambia basi nashukuru. Wengine sasa walikuwa wale marafiki wa karibu ambao nawaamini, lakini pia nilimtafuta alikuwa afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli, nikachukua pia naye maoni yake na nikampigia pia simu JERRY Muro.
Ndio. Ah, ndio watu waliopita pale.
Nikampigia simu na yeye akanipa maoni yake.